Wale ambayo watashuhudia. Wa kwanza ni Kahambu Neema, Paroisse Mukuna, apite mbele. Wa pili ni Kahambu Furaha, Paroisse Katedrale. Ave Maria. Ave. Ya dada alisema ndamsemea. Ya dada alisema hivi. Yeye alikuwa anaandikaka maana zile nia za kwanja mwaka, kisha mwaka ya 2025 sasa tulifikaka mwezi wa 12, akakuya na nakasirika, aseme ati Mungu hayakampatia jibu. Akafika pale kwenye Lourdes akasema venye ataweze atikweshi vanadevaka mbuna Mungu ikwayo. Anasema maneno ati yeye amesema ati Mungu haiko. Akakuwa mumisa aseme atataka kusikilizaka mafundisho na misa kama mulipitikanaka vitu gani. Ile kishilani akarudia naye, salifikaka munjia akagonjwa. Akauza dawa me haimfalibie kitu kumwili yake. Jamaa ikamwambia aende kwa hospitali. Kufika hospitali sandia kinazofika na kuingia mkaza roho. Anamaliza siku 5 na hayakalamuka. Kwa neema ya Mungu, Mungu akamsaidia akamrudishia uzima yeye. Kisha akaenda ona sema akwesi kisirani njoo niliacha kunungunikia Mungu, njoo niliacha hii magonjwa inanipata. Me magonjwa mpaka pale aligombolewaka haikuishaka. Tena kenda jikutanisha tu kwanza alikuwa Caritas. Akajikutanisha basha mfikisha tena Matanda. Na kule wakamtunza akagombolewa me hapone. Tukaanja mwaka ya 2026. Akaambia rafiki yake aseme shapo tu niko hospitali munihandikie ingine projet tu ile mwelelea. Sali pataka nguvu akakuya akalilia huruma ya Mungu kwa ajili ya zile zambi za kukana Mungu, akasikia kama kitu kinatoka kukichwa yake na shapata uponyaji. Alisema ati kama hata unaenda ona Mungu haya kushibia, usikasirike paka kusema maneno za ovyo ovyo juu ya Mungu.
Shalome. Shalome. Na mie nakia shukuru Mungu makuna maajabu nyashanitendea maisha yangu. Donge sie mufamie yetu va garso na njo vanalunga katiki. Mesie vanamuke na nikwenda tu mukapita. Gizi mwalimu alisema. Njo na kinanisumbua sana, sijua nini sie basika tole wake. Donge nukejituma tu sasa unaolewa, hawezi ndapata mtoto. Me mwenye aliheruka anendikala bie. Me kile na kinanisumbua sema hapana, hiki ni kifungo Mungu unitoshae mwacho, basi hii haiko hali. Njo ningekuwa nakuya huku, ningekuwa nakia omba Mungu. Na natoka tabu nyuka nakia faa njia msalaba tena narudia tena hakuna misa. Ningekuwa nachukua mavelope nse basi Mungu unisaidie unitoshe mwichi chifungo. Me nakia shukuru Mungu ashanitosha mchifungo, nishafunga ndoa, nishapata na watoto. Ushuhuda yangu ya pili, donge bwanangu alikuwa na kazi ya busiku na ujishaka karibira busiku, njo nililungiaka Musimba. Sasa ile busiku kama mvula ilinyesha haizi fika mbio tu ni ma 23h 0h. Mimi nashangala nise Mungu tutafikishanaka wapi mwi maisha? Nikaambia Mungu sasa hapana Mungu, basi kazi ya bwanangu ni ya busiku. Hichi chiku kwa napita macho kila siku, wanezi mkata na kichwa. Nise unisaidie basi utupati yake karibu karibu, hata karibu na kazi.
Njo ningekuwa naomba Mungu, ningekuwa naomba Mungu. Njo siku mwa mpadiri akasema sasa tuandike mania za mwaka. Mimi nikaandika nise basi Mungu unitoshe msimba. Na gizi nilikuwa naomba akose nyombe kare njo katakuya mbio. Nikasema nti Mungu nipatie kare. Cha kushangalisha na kale kare se tulikapataka kanagombana. Nise tushapana na makuta. Tufae nini? Ngambia Mungu nilikulilia unipe kare, ukanipa kare tena kanagombana ae. Njo vile nikekuwa naomba Mungu ule wa kare akirudisha makuta, kumbe Mungu nasha nitayarishia demi. Na shukuru Mungu kuyote. Njo mimi nawaambia basi sasa wanataka sasa tuandike mania, tusikwake na dute, Mungu maneema za mingi. Na kuchukua velopu na ibeba Mungu, basi mkwe na imani Mungu anatenda.
Ave Maria.
Ave.
Chenye dada chenye anaacha masaba naolewaka, mtu akilunga tu na kazi ya mbwana inaisha. Na wewe ukikuwa nuko kule na mko na ile probleme mfamie yenu, endelea kusali, Mungu atavimaliza kisi alishamaliza vya kudada. Tunasihi padri ashaombee wale ambao wameshuhudia.
Kwa jina la Bwana.
Aliyeumba mbingu na dunia,
E Bwana, usikie sala yangu.
na ulio wangu ukufikie.
Tuombe. E Mungu mwenyezi na wa milele, chemchemi ya baraka zote, chemchemi ya neema zote, tunakushukuru na tunakutukuza kwa ajili ya maajabu na mema ambayo unaendelea kutendea katika maisha yetu. Tunakushukuru kwa ajili ya watumishi wako hawa ambao unaendelea kuwafungulia mikono yako ya baraka, mikono yako ya neema. Uendelee kuwabarikia, uendelee kuwalinda na wajaze yote wanayotumaini katika maisha yao. Uimarishe imani yao, uzidishe matumaini yao na uongeze siku kwa siku mapendo yao. Na vile vile tukutazamisha wote ambao wanapatikana hapa na nia mbalimbali, inao vile Baba wafungulie kisima chako cha neema, cha baraka, nao vile watakapobarikiwa waendelee kushukuru na kutukuza katika maisha yao yote, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.